I thank you, Lord, for your power and for your presence.
Ninakushukuru Bwana kwa nguvu yako na uwepo wako.
From the beginning of service, we have experienced you, Father.
Tangu mwanzo wa mfululizo huu tumekuona Bwana.
Now, Lord, as we are going to share your word,
Sasa Bwana, tunapokwenda kushirikisha neno lako,
I pray for myself and my interpreter.
ninaomba kwa ajili yangu na mkalimani wangu.
I pray your Holy Spirit to guide us.
Ninaomba Roho Mtakatifu akatuongoze.
I pray your Holy Spirit to fill our mouth with your words.
Ninaomba Roho Mtakatifu akatujaze midomo yetu na maneno yako,
So we'll proclaim the mystery of gospel
ili tukazitangaze siri za Injili kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa kuelewa, katika jina la Yesu.
with courage, with power, with clarity. In the name of Jesus. I pray for Congregation Jehovah.
Ninaomba kwa ajili ya kusanyiko.
I pray that, Father, you will touch their hearts.
Ninaomba kwamba Baba utagusa mioyo yao,
Let their heart turn to your word.
mioyo yao ikageukie neno lako.
And let them, Father, understand what you are about to speak to them this morning.
Bwana, ukawasaidia kuelewa kile ambacho unakwenda kusema asubuhi ya leo.
And I pray that, Father, your word
Ninaomba kwamba Baba neno lako
that will come out void, not come out void,
halitarudi bure,
but it shall accomplish your purpose in each and everyone who is here this morning.
bali likatimize kusudi kwa kila mmoja aliyeko hapa leo
And everyone who will see and watch this sermon.
na kwa kila mtu ambaye ataliona neno hili na kulitazama.
In the name of Jesus, we have prayed, and thank you, Holy Spirit, because you are here guiding us.
Katika jina la Yesu tumeomba, na asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa ukituongoza.
Amen. Clap for Jesus.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Amen. We are still on our series,
Bado tuko katika mfululizo wetu wa somo
Excelling in the Grace of Giving.
ubora katika neema ya
Kustawi katika neema ya utoaji.
kustawi katika neema ya utoaji.
Excelling in the grace of giving.
Kustawi katika neema ya utoaji.
It will be a long series,
Itakuwa ni mfululizo mrefu, lakini ni wa thamani.
but it's worth it. I encourage you to bring your friends.
Ninakutia moyo kuleta marafiki zenu.
Make sure your GLs are here,
Hakikisha washiriki wa GLM wako hapa,
because this is a blessing series.
kwa sababu huu ni mfululizo wenye baraka.
After this series, I'm telling you,
Baada ya mfululizo huu nakwambia
God is going to change his church upside down.
Mungu anakwenda kubadilisha kanisa lake juu chini.
God is going to change our life upside down.
Mungu anakwenda kubadilisha maisha yetu juu chini.
Yes, this is what will be.
Ndiyo, hiki ndicho ambacho kitatokea katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Nobody put into action.
Mtu yoyote ambaye hataweka kwenye vitendo,
Nobody, hakuna mtu
hakuna mtu
who puts this word of giving into action
ambaye ataweka neno hili katika matendo
and come out empty-handed.
hatatoka bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So invite your friends.
Kwa hiyo karibisha rafiki zako,
Invite your shostis, washikajis. Eh?
alika rafiki zako na washikaji zako na mashosti.
Hey, hey. Hey. Hallelujah.
Haleluya.
Open with me 2 Corinthians.
Fungua pamoja na mimi Wakorinto wa pili.
This will be our leading verse, our passage.
Huu utakuwa mstari wetu mkuu.
2 Corinthians chapter 8,
Wakorinto wa pili sura ya 8
verses 1 through 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7.
The word of God says, "And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches.
Neno la Mungu linasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Out of the most severe trial, their overflowing joy, their extreme poverty welled up in rich generosity.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao,
They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints.
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
And they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
So we urge Titus, since he had earlier made a beginning, to bring also to the completion this act of grace on your parts.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi,
6.
kumradhi, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
But just as you excel in everything, in speech, in knowledge, in complete earnestness, and in your love for us, see that you also excel in this grace of giving.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
This passage are the words of Apostle Paul to the Church of Corinth.
Habari hii ni maneno ya Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto.
As we saw last week,
Kama tulivyoona wiki iliyopita,
he sent this message through Titus,
alituma ujumbe huu kupitia Tito
challenging and inspiring and encouraging the Church of Corinth to have this grace of giving as the Macedonian churches.
akiwatia moyo na kuwahimiza kanisa la Korinto wawe na moyo wa kutoa kama makanisa ya Makedonia.
And this is because there was a need. There was a need
Na ni kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji
for Jerusalem church.
kwenye kanisa la Yerusalemu.
They were suffering, they were afflicted,
Walikuwa wanateseka, walikuwa wana mateso
and they were in famine.
na walikuwa katika njaa.
So Apostle Paul asked the Gentile churches
Kwa hiyo Mtume Paulo akayaomba makanisa ambayo hawakuwa Wayahudi
to contribute something to this fellow in Jerusalem churches.
kuchangia kwa ajili ya wenzao ambao wako kule Yerusalemu.
So it seems, if you read this chapter, chapter 8 and chapter 9,
Na ukisoma sura hii ya 8 na ya 9
you notice that it seems Corinthian church, they have given their contribution earlier.
inaonekana kwamba kanisa la Korinto tayari walishakuwa wametoa mchango wao hapo awali,
And Paul used their testimony and shared with Macedonian churches
na Paulo akatumia ushuhuda huu kwa kanisa la Makedonia
to encourage them to give to Jerusalem church saints too.
ili kuweza kuwatia moyo wao kutoa kwa ajili ya watakatifu kule Yerusalemu.
But it seems they stopped giving.
Lakini inaonekana hawakutoa tena baada ya hapo.
So they were not consistent.
Kwa hiyo hawakuwa na mwendelezo.
So now Apostle Paul is sending Titus
Kwa hiyo sasa Mtume Paulo anamtuma Tito na akiwaomba,
and asking them, you see in verse 6,
unaona katika ule mstari wa 6,
that since you had earlier made the beginning, bring also to completion this act of grace on your part.
hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
So he is asking and challenging them to excel in this grace like Macedonian churches.
Kwa hiyo anawaomba, lakini pia anawapa changamoto ya kuwa na ustawi katika neema hii ya kutoa Kama kanisa la Makedonia.
Because the Macedonian churches, they were dangerous givers.
Kwa sababu kanisa la Makedonia walikuwa ni watoaji wa hatari.
Yeah, and we saw that the subject of giving
Na tukaona kwamba habari ya kutoa
is ridiculed,
ni kitu ambacho kinazomewa, kinakosolewa,
criticized, it has been misrepresented
limewakilishwa vibaya na halijaeleweka vizuri.
and misunderstood. And some preachers, because of that,
Na baadhi ya wahubiri kwa sababu hizo
they have shy away speaking and teaching about it,
wamekuwa wakiacha, wamesita kuzungumzia habari za utoaji
because they are afraid to be labeled manipulative prosperity preachers.
kwa sababu wanaogopa kupewa majina ya wahubiri wa injili ya mafanikio.
But the word of God remains unchanged.
Lakini neno la Mungu linabaki halibadiliki.
We should teach the church giving.
Lazima tufundishe kanisa kuhusu utoaji.
Hallelujah.
Haleluya!
Because this thing here,
Kwa sababu hiki kitu hapa,
they are not only for Corinthian church.
vitu hivi au habari hizi hazikuwa kwa ajili ya kanisa la Korinto pekee.
They are documented for Lampshine Church also.
Hizi rekodi ziliwekwa kwa ajili ya kanisa la Lampshine pia
The church in the world, the body of Christ.
na mwili wa Kristo dunia nzima.
Everyone needs this message.
Kila mtu anahitaji ujumbe huu.
So I want to encourage other preachers, keep preaching.